Kwanza, option ya kwanza kabisa tunakwenda kumwonyesha kazi huyu msemaji wao ambao anajiita afisa habari wa Vital, kwa sababu anasema, juzi nimemsikiliza kwa umakini, anasema Tanzania hii anaijua Simba Sport Club, na wakati Tanzania hii Simba wanayemzungumzia kwetu sisi ni kibonde. Cha pili anasema siku ya leo tarehe 17 anasema anakuja kutunywa supu. Cha tatu anasema tukimdunyua leo anasema anakwenda kujiuzulu. Sasa huyu leo tunakwenda kumpiga ile inaitwa wanakwambia overdose. Ina maana anapomaanisha overdose wenzake waga tunawabutua goli 5 na waga anakaa kimya. Sasa huyu leo wakuja kumshikisha adabu ili hata atakako kwenda huko asimulie kwamba Tanzania jamani, nilivyokuwa najua kama Simba Sport Club ni kubwa, kumbe Simba mwenyewe ana wakubwa zake. Hawa watoto wa Mudi hawa ambao anawachukulia wakubwa kwetu sisi ni kibonde tu. Sasa huyu msemaji naona kazi ameichoka. Unajua kuna mtu anaweza kama ameichoka kazi. Sasa anaachaje hiyo kazi? Lazima atafute kitu ambacho kinaweza kumtoa katika ile kazi. Sasa mimi na imani kabisa siku ya leo tukimpiga overdose ya 5 mara 2 10, najua moja kwa moja. Alafu uzuri kwamba yeye ni mwenyeji ujue. Maana Jumamosi tutakapokuwa sisi wenyeji, ina maana tutakwenda Benjamin Mkapa tukiwa sisi wenyeji Vital, ina maana yuko hapa hapa. Kwa hiyo wategemee kabisa Vital, viongozi wa Vital, kwamba kutoka saa 10 mpaka saa 12 timu ile itakuwa na afisa habari wala msemaji. Kichapo unachokwenda kumdondoshia leo cha paka mwizi. Babu, shawahi kuona mtu anapotungua papai kwa kutumia mashine gani? Sasa huyu unakwenda kuangua papai kwa kutumia mashine gani? Kwamba anakuja kumnyoa ili atakapokwenda kule, ili iwe fundisho kwa vilabu vyote ambavyo vina wasemaji wenye wabobojaji kama hawa. Hivi Vital anavyojinasibu yule msemaji anasema na anakuja kutufunga sisi. Kwa timu gani aliyokuwa nayo? Kwa sababu ile timu sasa hivi naifananisha kama na Pamba Jiji ya Mwanza kule. Kwa sababu unaona juzi kati hapa Pamba alikuwa na kashughuli kake kule cha Kapamba Day. Wamemkamilisha hawa Vital. Baba Vital kagongwa kule. Sasa kama unapigika na Vital ambayo karibu misimu mingapi 20 na ilikuwa haipo kwenye ligi. Sasa anakwenda kukutana na moto ambao haukamatiki, ambao moto unasema huu moto si wa kuota. Eh bwana, naona mwana kulitafuta mwana kulipata. Na ndio maana nataka saa 10 ifike chap chap. Baba kwanza namuomba huko aliko kuna namwambia nianze kuaga mapema. Maana kisago unachokwenda kumdondoshia kipi, yani hakijawahi hata kutokea. Waulize wazee Jibuti katika uwanja huu tulikuwa na alama 5 KMC 5 mpaka toto la Mudi lile likasema wanasema Yanga yapiga vibonde mnamo tarehe 5 mtoto wa Mudi alivyokuja kwenye 14 zangu. Baba sijamlamba 5 kule. Sasa huyu Vital unaona yule msemaji kachoka kazi. Sasa kama mtu kachoka kazi, ngoja tukamfukuzishe. Na namwambia kuanzia saa 12 hatutaki tumuone tena akiwa afisa habari wa Vital. Siku ya Jumamosi tunataka